Uokozi na uopozi zinavyoendeshwa. Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kakamega Joseph Obanyi ametofautiana na wenyeji wa kamati ama mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Florence Mutua kuhusiana na kurejeshwa kwa kiboko shuleni. Askofu Obanyi amesema kuwa kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni hakutasaidia kamwe kuleta nidhamu, bali njia bora ni mazungumzo na wanafunzi, kuwapa ushauri mwafaka utakaowasaidia kuepukana na madhara yanayoshuhudiwa. Aidha, amewaomba wanafunzi kuwa watulivu na kutia bidii masomoni, huku akitaka serikali kuanzisha masomo ya ushauri kwa wanafunzi mbali na viongozi wa kidini kufanya majukumu yao ili kuwapa mafunzo ya maadili mema.
Tulikuwa tunachapwa na walimu viboko 10, lala chini. Unachapwa viboko ngapi? 10. By the time you reach home, mama yako ameshaambiwa umefanya nini, anakuambia tena lala chini. Tena unachapwa ingine 10. Lakini saa hii tunabembeleza watoto wetu kama mayai up to an extent of wanaanza kuabuse walimu. Juzi niliona mwingine anachapana na mwalimu. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo iendelee kufanyika. Lazima watoto wapate discipline. And we should not leave discipline to the teachers only, wazazi. Pia nyinyi ni wazazi. Discipline your child at home, the teacher will do his part.
We should develop methods of how we talk to our young people, counseling and guidance, so that they can be able to understand what they are doing. We also understand where they are coming from, and therefore there is importance to advise them, to be close to them, and also to understand their problems, so that we can help them to move forward.
Na mtazamaji, ni taarifa hii ambayo inatupatia misingi ya swali letu mitandaoni. Kwa hivyo utakuwa unatujibu iwapo unamuunga mkono Bi Florence ama unamuunga mkono askofu. Wewe mwenyewe unasemaje? Je, kiboko kirejeshwe shuleni au la? Twakuuliza, je, unaunga mkono kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni au la? Ndio au la? Jibu lako tuma kwenye mitandao ya kijamii @LoftyMatambo, @KTN News, alama ya reli ni leo mashinani. Tutakuwa tunaangazia jumbe zako. Ujumbe mfupi 22155. Tusonge. Rais Uhuru Kenyatta amewaonya vijana dhidi ya kutumika kwa njia ambayo ni ya